Yes, bana mwanamichezo popote pale ulipo, hii ni Badilika-tv, cha kufanya wewe subscribe, like, comment na share. Wewe ambaye bado huja subscribe, huja comment na huja share, ndo wakati wako huu. Niko na mzee wangu hapa, mzee Godlove. Mzee Godlove, zimebakia takriban siku 4. Ayawi ayawi hatimaye anakaribia kuwa dabi ya Kariakoo. Kesho unacheza na Dodoma, lakini baada ya Dodoma kituo kinachofuatia ni dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Kitu kinachoumiza na kuwakwaza mashabiki wa Simba Sports Club ni kuonekana kwamba Simba ni kama anataka kuikimbia mechi, lakini wengine wakasema kwamba kipengele cha kuhamisha uwanja kilitakiwa kitolewe taarifa siku 21 kabla ya tukio, lakini taarifa hiyo imetolewa kabla ya siku 8. Ni kama bodi ya ligi inaiogopa Dar es Salaam Young Africans. Wewe una lipi la kuongea kama mashabiki wa Simba Sports Club?
Unajua nikwambie kwa sasa hivi bodi ya ligi kwanza, ukiangalia nani kiongozi wao ni nani bodi ya ligi? Mzee Nasoro Father. Na Father Nasoro Father yeye ni kwa upande wa Azam. Amekuja pale kama mgongo wa Azam, wa klabu ya Azam. Lakini ndani na ndani ya damu yake ni Yanga Afrika. Watu kipindi kile walikuwa wanapiga kelele kuhusu swala la mguto, oh mguto Simba, sunia nini, mambo kama hayo. Lakini najua hivi vilabu hivi Simba na Yanga ni vitu kubebebwa. Ni kubebwa tu, ni kubeba kwa sababu swala ambalo wao binafsi sisi kama Simba najua uongozi wao mahiri ukiongozwa na Kiso Magoli. Sawa, ni mzee ambaye anajua mpira, ni kiongozi bora mahiri, amekuwa serikalini, ametumikia serikali kwa muda mrefu kwa uadilifu mpaka amestaafu. Hawezi kwa sababu tunakimbia mechi, hawezi kukimbia mechi. Sasa hapa tunamfunga pale pale sasa. Uongozi wangu Simba hawezi kukimbia, hawezi kukimbia mechi. Sio swala la kipa, hawa wanasema kukimbia mechi. Hawa ni watu wa Yanga, kelele zao sasa wanaogopa. Wala sio sasa hivi, sio sasa hivi anajifua kwa sababu ya Yanga. Mechi ya kesho tunaye, hata kesho sio kesho anacheza. Adhabu yake isha, adhabu yake.
Soa?
Washajua adhabu ile pale. Kwa sababu tukakosha katakosa, wale wamepiga hesabu tofauti.
Kwa hiyo anamuogopa Soa.
Wanaogopa Soa. Na Soa atacheza. Sasa hivi kocha Simba sasa hivi kimeimarika. Kwa kuona yule jamaa ambaye alikuwa anatuhujumu alikuwa nje ya kamati, yuko nje. Sasa hivi Simba imesimama yenyewe, inatembea yenyewe. Sawa. Hakuna mtu mbaya Tanzania kama klabu ya Simba, kama Kristo Tanzania, kama nani huyu mwenzangu na nani huyu? Try again. Abdalla Ruheni, try again. Salumu Abdalla maarufu try again. Huyu ni mtu mbaya sana katika Tanzania hii. Amehujumu sana Simba sana. Kama mchinjaji, kama mkataba wa wachezaji, mishahara yao nusu ya kata analamba.
Wewe bwana wewe.
Hataki kuwataja wale wachezaji, ndio tunawajua.
Wewe bwana, mambo ya mshahara unasemaje?
Tunawajua. Tunajua watu watalalamika. Watu maandamano wameondoka.
Wa Simba ambaye amelalamika bwana.
Nasema hivi, hawezi kulalamika tena wanaumilia mdu gani? Lakini nje anasema sasa wale tena waonyeshwa wapi? Si kwa jamii. Sasa tu jamii mitaani.
Kwa hiyo kuna mchezaji mmoja anakuambia kwamba mishahara yao anachukuliwa.
Baadhi ya viongozi walikuwa sasa hayupo. Ndio sasa hivi Simba imetulia. Simba imetulia sasa hivi, imetulia. Sawa, watu wameondoka, kaka hata aliongea Simba sasa hivi na 1 2 3 kuhusu kwa viongozi wanataja wakina nani wakina Fili waliondoka sasa hivi. Mimi kama nipo Simba mimi unacheza mpira. Mimi kama nipo Simba ucheze mpira.
Wewe bwana.
Na ameondoka pia yupo. Hajakaa sana kama nuiwa. Na kibala anataka kutufuatilia. Lakini muda wake unakuja. Dawa yake yachemka jikoni.
Bwana. Manara ameonekana kutokufurahishwa na kitendo cha dabi kwenda kuchezewa Zanzibar kwa sababu gharama za Zanzibar ule ni mji wa utalii.
Na nataka nisamia kwamba hii sio jambo aliongea Manara hajakosea. Yuko sahihi, si mtu wa mpira yule. Manara ni mtu wa mpira. Anapenda mpira, kazaliwa kwenye mpira. Babake alikuwa mchezaji mpira na yeye ndiye anaojua mpira. Fitina zote anazijua, ndani na nje anazijua. Kakaa kwenye mpira kwenye timu, kakaa kwenye timu kwa muda mrefu. Na bahati nzuri amepata sehemu kukaa vilabu vyote viwili. Kakaa Simba kwa muda mrefu, kakaa na Yanga. Anajua fitina zao viongozi wana janja janja gani yao wanaijua. Kwa sababu nikwambie kuhamisha Zanzibar dabi Zanzibar kuwapa watu ambao wenye fedha zao ndio waende Zanzibar. Mzangu na mimi mchuche pa mchuzi pakavu wote kwenda Zanzibar. Na ule ndio yako kule nyumbani kwako ya familia yako. 40,000. Go and return kwenda kurudi shilingi ngapi? 80,000. Ujala bado hapo.
Hata chungwa hajanunua. Sasa chungwa sasa chuma shilingi 500, chungwa moja 500. Nakwambia hicho kitu 500 chungwa moja. Sasa unafanya vipi? Machungwa kutoka bara yaenda Zanzibar, kwa hamna chungwa.
Lakini dabi ya Kariakoo sio mara ya kwanza kucheza Zanzibar. Leo imekuwaje kwamba leo namna gani kwamba
Maisha yanabadilika baba. Mwandishi, ndugu mwandishi, maisha yanabadilika. Sasa hivi maisha ni maisha ni ambayo si rafiki wa Mtanzania. Sasa hivi anakula nusu dola Mtanzania. Sio dola moja, nusu dola Mtanzania. Na kipindi hiki cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kiasi kwamba maisha Mtanzania kwake ilikuwa ni magumu sana, kwa sababu Mungu anawaangalia, anawapima. Je, nyinyi mna imani? Je, mna imani? Sasa mwezi mmoja kufunga, watu wanaona kama mwaka mzima mmekula wewe, hayo na mwezi mzima, si ndio? Sasa hivi hapa mnaona kama adhabu. Je, mna imani? Anafunga sasa, anafunga vile riziki ya pesa zile upate kidogo, ili ujue uweke bajeti nyumbani na familia yako inakuwaje. Ndio maana maisha sasa hivi Tanzania sasa hivi ni magumu.